Na kwa maelekezo yako mashekhe wa kata wanafanya kazi kubwa sana. Kata hii ya Buguruni, Sheikh Shabani Hija anafanya mapinduzi makubwa kuzitoa hizi kempu kutoka kwenye oya oya na kuzileta kwenye mfumo kama huu. Kuna kempu nyingi ambazo hivi sasa zimebadilika. Kuna kempu inaitwa kama tulivyo, kuna kempu moja lakini sasa hivi imekufa inaitwa Kambale Kempu. Hiyo kempu, Mheshimiwa Shekhe, kutokana na jitihada za Shekhe wa kata, yuko mjumbe mmoja ambaye ni Teja. Siku moja alikuwa anawaambia wenzake kwamba jamani, tumwamini Mungu ili kusudi tukienda hiyo siku ya Kiyama tukimkuta ndio tushamwamini, tusipomkuta poa tu, lakini kulikoni kumkana hapa kwamba hakuna, alafu tukienda kule tunamkuta, itakuwa msaada. Wenzake wakamwambia, bwana ondoka, unaturushia leo, unatuvurugia sisi, tushapata mambo yetu, afu uletea habari za Mungu. Lakini akaongeza kwamba mimi hapa namuomba Mungu angenipa buku hizi, buku mbili, moja ningeenda kutoa sadaka, alafu nyingine ningeenda kupata mambo yangu. Wakamfukuza kweli, akaondoka. Mbele kidogo akaikuta buku inapeperuka, ndio akaiokota, akasema da, Mungu mshua kweli, kakata chake jukwani. Yaani maana katika zile mbili alizoziomba, sasa ya Mungu kashachukua kabisa kwake, wala kutengeneza mazingira kwamba hii ngoja nikatoe kwa ajili ya Mungu afu mimi nitapata nyingine. Lakini sasa mfumo huo umebadilika kwa kiasi kikubwa sana, na ndio maana tunapata mambo kama haya. Kwa hivyo tukuombe sana Mheshimiwa Sheikh, vijana tunahitaji sana miongozo yenu na maelekezo yenu, lakini pia na misaada yenu. Tumepata mwongozo kutoka kwa Sheikh Muharram Mzuanda hapa, vijana tukaze. Kwa hivyo tutakuwa karibu sana kuweza kushauriana katika moja ama nyingine, lakini pia pakihitajika sasa msaada fulani, vijana wamejikusanya, wametengeneza picha zao, wakachora michoro yao, tupite njia gani, tufanyeje, lakini pakiwa na vikwazo basi tutawaona ili muweze kutunasulia vikwazo hivyo, ifikie mahala vijana hawa wafanye yale ambayo mashehe mnatuelekeza. Kwa hivyo nikuombe sasa Mheshimiwa Shekhe, kwa heshima na taadhima uweze kusimama na kuzungumza na umma huu wa Buguruni. Zamani huku kulikuwa na mambo mengine mengine, lakini sasa hivi ndio mabadiliko na mapinduzi makubwa ya kheri yanaendelea. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Zamani kulikuwa na Ndoweka huku, kulikuwa na Mbiga, kulikuwa Mkole na Mwali kutoka au kulala. Ilikuwa inaitwa Ghana, lakini sasa hivi alhamdulillah mambo yanakwenda vizuri. Kwa hivyo tukuombe Shekhe uweze kuzungumza na hadhira hii, nasi tuko tayari kuweza kusikiliza na kufuata maelekezo yako. Karibu sana.